Thank you, thank you, thank you so much and welcome on board. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gũkorwo hihi ũkĩrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thaa 2:16. Gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo hihi ũnyitanĩre na ithuĩ kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuma ikereka rĩa mbere na rĩa kerĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũnyaka wa Ngure, twarora marĩa mekĩrirwo ngathĩti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, na mũno makĩria marĩa makoretwo hihi magĩkĩrĩrwo oro mũthenya oro mũthenya. Tũrakora twĩna kĩndũ gĩgĩtwo kana tũrakora kwĩna maũndũ megiĩ na kĩndũ gĩgĩtwo ngukumio, corruption nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo mũno makĩria na budget ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ya mũthenya wa ũmũthĩ, kana the proposed budget ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ya 4.2 billion trillion. Ndakora almost 3 or almost 3.2 trillion cigũthiĩ he kĩndũ gĩgĩtwo recurrent expenditures. Ici nĩ ũrĩhi wa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ arĩa marĩhagwo mĩcara, ũthii wa na mbere, gwĩkĩra ngari maguta na maũndũ macio. Only 700 and something billion cigũthiĩ he kĩndũ gĩgwĩtwo development. Are we doing it for development or for the recurrent expenditures? Icio no ciũria iria hihi tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũmenyithie wega ta wega atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo hihi ũkĩnjarĩria kũgerera namba itũ ya SMS oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook page-inĩ itũ kũrĩa kwa JN, nĩgetha maũndũ makorwo magĩikarĩte oro ũguo wega. No na gũikarĩte oro ũguo, nĩndoka na mũgeni witũ na ndinagĩũka ndĩkĩrĩ wika, tuoka nake nĩgetha hihi maũndũ makorwo makĩrĩ kuo. Mũndũ ũgwĩtwo Morara Kebaso egũkũ nĩgetha hihi tũkorwo tũgĩcira maũndũ merĩ matatũ megainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũthii wa na mbere. No na kũhana ũguo, ũnjĩtĩkĩrie njenjie kĩndũ gĩgwĩtwo rũthiomi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, kana na ihenya njenjie kĩndũ gĩgwĩtwo rũthiomi rwitũ oro hanini nĩgetha maũndũ makorwo magĩigĩte. Njarie na kĩndũ gĩgwĩtwo rũthiomi rwa kĩndũ gĩgwĩtwo Gĩthwaĩri nĩgetha hihi tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe. Gwa kahinda gaka no ndĩmũkĩmũnyite ũgeni. Good morning.
Good morning.
Aha, tumeongea Kifaransa kidogo.
Nimesikia.
Ehe. Lakini at least unajua ũhoro waku, mũrĩega, huwezi kuwa
Hizo najua. Ni vile siku hizi hatuwezi sema ile Ngai ni mwega edo ciothe ndio waliharibia jina, but thank you so much for having me on MuugiTV.
Ehe. That's why
Nashukuru.
welcome.
Nimefurahi kuja.
Nilikuwa na matarajio makuu kwamba labda utaweza kutusalimia Mwathani nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, hĩndĩ ciothe.
Yes. Mimi nataka niwaeleze hapa vile vile, tayari tulikuwa tumekwisha weka mpango wa hawa mama mboga na hawa watu makanga na hawa vinyozi na wale wabeba beba.
Ehe. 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 Aha. Mhm. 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 Mhm.
Sasa hawa wote wataweza kufaidika na mradi ya kukopa pesa bila interest.
Mhm.
By the way,
Ehe.
William Ruto, ukitaka kujua anapanga kukudanganya, look out for numbers.
Mhm. Mhm.
Anytime akianza tu kutumia numbers ama akianza kutumia figures, he has started lying.
Mhm. Figures. Mhm.
Akianza, "In our affordable housing program, we have employed 160,000 people, real people."
Mhm. Mhm.
Ama akianza kitu kama, "We have done 1,200 kilometers of road this year.
Mhm.
We have organized to have 1 million liters of milk and 5 million metric tons of maize."
Ehe. Unajua hapo unafaa kurada.
Akishaanza figures.
Ehe.
Ah, my friend.
Unafaa kurada hapo hivi.
Yeah.
Mhm. That's good at least. Na kuna mtu ambaye ananiambia, my producer ananiambia kwamba ati kuna the master, the actor ambayo maybe ameweza kumaster juzi juzi. Sasa hii ni ya juzi kidogo tu. Sema pahali barabara imeanza ikianza.
Hii barabara ya kutoka Ikumbi kwenda mpaka Kigundu, utokee pande ile ingine upande mpaka Kathanji, hiyo tayari tumeweka mpango, tuko na contractor, tuko na pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
In another 3 months it will be complete.
Mhm. Alafu anasema ile ya Waluk ilikuwa na shida kidogo, lakini tumeongea na contractor, in the next 1 or 2 weeks contractor atakuwa kwa ground.
Ilikuwa na shida kidogo. Mi nitazungumza na huyu mjumbe wenu, si nyinyi mnajua huyu huyu ananisumbua kila siku kwa mambo yenu ya maji na mambo yenu ya stima na mambo ya barabara.
Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm.
Ni kweli, si kweli?
Good.
So anyway, I know it sounds funny, but the tragic and the saddest thing about that is that this is somebody we elected to be a president, not to be a liar.
Mhm. Mhm. True. Mhm.
We elected him that achukue ushuru yetu atufanyie maendeleo.
Mhm. Mhm.
But you can see that's not what he is doing.
Mhm.
He spends most of the time to launch projects that are never completed, lakini pesa inalipwa yote na hazikamiliki.
Mhm. Mhm.
He spends most of the time doing corruption and Assisting politicians to evade corruption. He is shameless. He even takes pictures with criminals. He took a picture with some wash wash from Zimbabwe, from Malawi. He has conducted himself in a way yenye si ya ki, you cannot say it's presidential. And this is not what we expected. But you see, we are still paying taxes. Na hiyo pesa inaibiwa, wengine wanatajirika, wengine wananona kama kupe, sisi tunakonda kama sindano. So we need to fix this problem. And the problem is not just William Ruto, but a system that has encouraged mediocrity in leadership.
Kuna watu ambao labda maybe tukianza pale hivi, kuna watu ambao labda wanasikia Morara Kebaso, wanamuona juu ya gari akifanya 1 2 3, the accountability part of it in terms of kuingia pale mashinani na kufanya 1 2 3, lakini kuna watu ambao labda hawajui Morara Kebaso alitoka wapi. Tuanzie pale.
Morara Kebaso ni wakili na pia ni mfanyabiashara. Niko na kampuni inaitwa Morara Home Furniture na kampuni zingine. Juzi umeona wakijaribu kuniumiza kwa mambo ya KRA ya ushuru, lakini I'm a hardworking Kenyan na nimejilea polepole. Mambo ya uhanaharakati ama ya kupigania haki za watu, kujaribu kufanya civic education, kufungua watu macho ni kitu ambacho nimeanza mwaka uliopita, mwezi wa karibu 7 hapo, wakati ile Gen Z waliingia parliament. When after we did that, I realized that one of the reasons we did not succeed kubadilisha Kenya ni kwa sababu watu wanahitaji a lot of civic and education ili waweze kufunguka macho, waelewe number one, what is the constitution, what does it say about them, what system of government should they expect, hii pesa inaibiwa ni ya nani, ni yao ama ni ya serikali, what projects have been done, how many have stalled, how much money is being stolen in our government, why you should be worried. So this is something I do, na nimekuwa nikitembea nchi nzima. Nimeenda saizi kaunti 37 nikipitia miradi mbalimbali ya serikali kujaribu kukagua na kuangalia fedha ambazo ziliwekezwa ama ziliwekwa kwa hiyo mradi kama kweli zililipwa na kama zililipwa mwanakandarasi kama alifanya hiyo kazi. And last week I was in Nakuru. Nilipitia Mai Mahiu, level 4 hospital ambayo ilikuwa na bajeti ya 157 million. Hiyo pesa ililipwa kwa contractor yote, lakini hospitali haikukamilika. Mwaka uliopita waliweka 35 million na huo mwaka uliofuatia waliweka another 40 million. So you see, pesa imelipwa yote, lakini bado there is money being allocated na inakulwa, yet hii ni project ilishalipiwa pesa yote. So these other 40 na 35 million ni ya wizi. I went to the Karai fish market ya pale Naivasha pale Kinungi. I went to Kuresoi North kule Olenguruone, Kuresoi South kule Itare Dam, pale juu Keringet High Altitude Training. Kuna hii barabara William Ruto amelaunch zaidi ya mara mbili, the Njoro Nesut Road. Nilikuwa pale, the road is worth over a billion shillings, but haikufanyika. And this he launched it more than 5 years ago. To this day hiyo barabara haijawahi kufanyika. Ilifanyika kilomita 2 peke yake out of 40 kilometers. So yes, I've traveled around. I've been to Nyeri, Ruringu Stadium. I've been to Marua Market in Nyeri. I've been to everywhere in Mount Kenya and the rest of the country. Kwa hivyo what I can tell Kenyans ni kwamba ile kitu inaendelea kwa hii serikali ni wizi wizi bila kazi. Yes.
Morara, maybe the source of income, kina nani wanampea pesa, labda hiyo ndio sababu kuu ambayo serikali labda ina keep on kufuata Morara.
Na mimi ni mtu ambaye anachangiwa na wananchi na pia saa zingine natumia fedha zangu binafsi. Nimekuwa nikichangiwa sana. Nilikuwa naweka paybill ama phone M-Pesa number, watu wananichangia fedha za mafuta, napata pesa za kutravel around the country. I've been to Voi, I've been to Taita Taveta, nimefika Makueni, nimefika Machakos County, nimefika Kajiado, Narok County, Kisii County, Nyamira County, nimezienda zote. And kwa ufadhili wa Wakenya wale ambao wanasupport hiyo kazi ya enda utufichulie ni miradi gani ilikuwa imewekwa pesa na ni nini ilifanyika.
Labda tuanze kwa masuala kuhusiana na labda mambo kuhusiana na corruption. Ukiangalia gazeti ya siku ya leo ya Daily Nation inasema kwamba SHA inahusisha aliyekuwa au the director ambaye labda ni anajiita Saini Jewish ndiye amejihusisha katika ile saga ya SHA, na actually gazeti inatuliza siku ya leo huenda labda ikawa ni scandal inaibuka au ni nini. Na pia juzi tumekuwa na migomo ya walimu wakisema kwamba labda kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana hawajakuwa wakipata labda zile ambazo tunasema kwamba ni huduma za afya kupitia ile kadi yao.
Ni kweli, unajua ufisadi umeathiri sekta za uchumi zote na imeathiri Wakenya kwa kiwango kikubwa. Kama huyu Jayesh Saini ni Muhindi ambaye Ruto anafanya biashara naye. Kwa hivyo anampa zile tenda kubwa kubwa, anachukua pesa, anamgawia rais wetu William Ruto. Na huyu Jayesh Saini ndiye mwenye hii kampuni ambayo inasemwa ni Medical Administrators of Kenya, ambayo ni MAKI, ambayo ndio ilipewa kandarasi ya kuprovide insurance services kwa walimu wote Kenya mzima. You can imagine how many teachers we have in the whole country.
True.
Na ile hospitali ambao walikuwa wanataka kupeleka hao walimu wote ni hospitali ambayo inaitwa Bliss Healthcare. Ukiangalia Bliss, most of the facilities it does not have. Kwa hivyo hii ndio hospitali ambayo wameapprove kwamba ndio itakuwa ina provide healthcare services to teachers, but when you go there you cannot find drugs. There is no functional laboratory where you unaweza pimwa ugonjwa ujulikane gani. Madawa hakuna ya kutosha, hawana mashine za kupima saratani na vitu vingine. So ni wizi wizi bila kazi. Yani ni wanaweka mpango, wanaweka pesa, this is about 55 billion shillings, bilioni 55 za healthcare ya walimu, and the money is stolen and nothing ever happens. Sasa mwalimu ambaye yuko kule chini, unless atumie cash, lakini ile insurance ya Teacher Service Commission haiwasaidii.
Morara amekuwa akifanya labda uchunguzi wake na tunaona kwamba kumekuwa na vita dhidi ya Morara mwenyewe na serikali kuu, haswa sana zaidi katika zile miradi ambazo tunasema kama ni za national government au serikali kuu. Lakini hivi majuzi nimekuona pale Nakuru ukifanya labda uchunguzi dhidi ya ufisadi ambao labda umekuwa ukiendelea katika serikali za ugatuzi, the county government, ikiwemo ile soko ambayo ilikuwa inajengwa pale Naivasha, Kinungi, ile ya samaki na nyingine zile. Labda umekuwa na mvutano wowote na magavana au ni ile serikali kuu peke yake?
No, mpaka magavana, mpaka wabunge. Unajua ukianza kufichua ufisadi unakuwa na maadui wengi sana. Wengine ni contractors ambao ni wanakandarasi wa hizo projects, wengine ni partners kwa hiyo kandarasi, wengine ni wanasiasa wale ambao ndio proxy ama ndio ambao walipewa hiyo kandarasi ama ni area yao ama walichota pesa hapo. Wengine ni wale viongozi ambao wako uongozini, kwa ambao wanasimamia serikali za kaunti na pia rais ambaye anasimamia serikali kuu na wale mawaziri ambao wanasimamia serikali mbalimbali. Nakumbuka wakati mmoja nikitoka Mombasa, nilikuwa nimetoka Diani nikakuja Mombasa, nikapanda ndege nikakuja Nairobi. Nilipofika Nairobi nilikutana na Waziri Alfred Mutua kwenye airport nikiondoka, na alinitishia sana. Kwa hivyo vitisho ni kitu ambacho huwa napata kila wakati.
Labda unaweza labda elezea ni matisho aina gani
Ni vitisho kwamba utaona kile ambacho tutakufanyia, wewe usione ni kana kwamba unajua kutuliko sisi, wengi wamekuwa hapo kabla ya wewe.
kwa maneno au
Wakati mwingine hata nimeenda kanisa pale Nakuru. Nilienda kanisa hapo, ilikuwa ni mchango ya kanisa ya AIC, nafikiri inaitwa Kiamunyi. Nilipofika pale nikampata wabunge mbalimbali kutoka Kenya Kwanza na Women Reps. Na nikiwa nimeketi pale, kwa sababu nilikuwa nimealikwa kwenye huo mchango, nikaarifiwa na wale ambao ni walinzi wangu security, kwamba hawa ambao nilikuwa nimeketi nao walikuwa wamepiga simu, wameita vijana kutoka Nakuru Town waje wanivamie, na hao vijana wamefika kanisani na wanaendelea kutoa gurudumu langu pumzi.
Gari.
Sasa ilibidi niondoke haraka kwa gari ili nisipatwe na hilo janga la kuvamiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna risks nyingi kwa hii kazi.
Mhm.
Juzi, siku mbili zimepita, kuna mtu alileta jeneza ambayo iko na picha yangu na ya mke wangu na vitu vingine kwenye lango langu mahali ninaishi, kwa nyumba, kwa gate pale mahali naishi Ruiru, na ingine ikapelekwa kule kazini kwangu kule Utawala, coffin, sanduku ya maiti.
Mhm. Kwa nyumba ndani au nje? Aha. Mhm. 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 A coffin. Ndani imewekwa picha.
Ndani ilikuwa juu ilikuwa na picha yangu na ndani pia ilikuwa na picha zangu, na pia kulikuwa na kuku ambaye ameuawa.
Aha. Mhm. Mhm.
Nikajua tu ni watu ambao wanajaribu kunitisha ama wanapanga kitu, sasa wanataka kusingizia mambo ya uchawi na vitu vingine.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo it's a very risky work.
Labda wosia wako kuhusiana na lile jeneza ambalo liliweza kuletwa pale nyumbani na labda pale kwenye kazi ikiwa na picha yako ni upi?
Ah, kwanza kabisa mi ni mtengenezaji samani, I make furniture.
Mhm.
Kwa hivyo niliona hiyo finishing ya hiyo coffin ni mbaya sana.
Mhm.
Mtu alipaka rangi, that's a very poor job.
Mhm.
Mtu alikuwa anajenga hiyo coffin, that's very poor job. I have good carpenters.
Hutishiki na sanduku?
Hapana, mbona niogope?
Wosia wa mke wako wakati ambapo anaona sanduku lako, sanduku limeletwa na labda limeletwa kutoa tu matisho.
Alishtuka, lakini tutafanya nini?
Mhm.
The provider of life is God.
Mhm.
Na yule ambaye anatupa ulinzi, security, ni Mungu mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Sisi hatuwezi kujilinda kwa bunduki, kwa panga, hatuwezi kujilinda.
Mhm. Mhm.
Yule ambaye anaweza kutulinda ni Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kwa hivyo we put our trust in God.
Mhm.
And hii kazi ambayo naifanya, mimi ninaamini kwamba ni Mungu mwenyewe amenipatia hiyo maarifa ya kuifanya na hiyo nguvu ya kuifanya.
Mhm.
Kwa hivyo kuogopa kifo haina maana, kwa sababu kila mtu atakufa, hata yule aliyeleta hiyo sanduku labda hata atanitangulia, si ndio?
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Unajua saa zingine unafikiria utakufa kwa njia hii, unakula chakula inakunyonga unakufa, unakunywa maji inakunyonga, unateleza kwenye bafu unakufa.
Mhm. Mhm.
So we don't fear death. We just do what we can do when we are alive.
Mhm. Maybe katika labda katika boma yako labda kuna zile ambazo tunasema kwamba ni CCTV, zile picha ambazo ni za asili. Labda ulirudi kwa picha uone kana kwamba lile sanduku au jeneza lililetwa kwa kupitia boda boda, lililetwa na watu wa boda boda, ni gari au ni nini?
Ililetwa na bodaboda, lakini walikuwa wametoa ile number plate.
Aha. Oh yeah, huh.
Na jambo la pili, alikuwa amevaa helmet.
Mhm.
Kwa hivyo huwezi kumjua uso na pia huwezi kujua number plate ya pikipiki.
Mhm. Mhm.
Na pia walijaribu sana kuavoid cameras hata kwenye barabara. Wakati nilikuwa najaribu kuzungumza na majirani, nikijaribu kuangalia labda walipita hii barabara, niangalie kamera za huyu ambazo zinaangalia kwenye barabara, sikupata.
Mhm. Mhm.
Walitumia vichochoro, na bado mahali wanaonekana kwenye kamera alikuwa amevaa helmet, ni watu wawili.
Mhm. Mhm.
Lakini kile ambacho naweza kusema ni kwamba yote 9 10 ni kwamba Mungu ndiye anayelinda watu wake.
Mhm.
Kwa hivyo sisi hatuwezi kuogopa. Kenya yetu lazima ibadilike.
Mhm.
Sisi kama vijana tumejitolea kusema kwamba tunataka uongozi mbaya uishe katika nchi yetu.
Mhm.
Na utaisha kwa sababu tumejitolea ku make sure kwamba unaisha. Mimi naweza kuambia watu msiogope kifo.
Mhm.
Tafuteni vitambulisho, kuwa na kura, ikifika wakati wa uchaguzi tufanye uamuzi bora.
Mhm. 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 Labda ni tishio lipi ambalo labda umeweza kumbana nalo ukaona, hey, nitarudi nyuma? Au pia Yesu mwenyewe alifika pale na akasema, hey, niondolee hiki kikombe. Wewe kama Morara ni tishio lipi labda umeweza kukumbana nalo? Nimekuona pale Bomas ukiinuliwa hobera hobera, tumeona pale kwa vichochoro labda mambo kadhaa kadhaa ikiendelea. Kuna baadhi ya vijana ambao labda umeweza kuanza kazi pamoja nao na siku hizi naona sasa ni viongozi katika chama fulani, wakiwemo bila kutaja tu majina. Kuna wengi ambao labda walipewa nyama wakarudi nyuma, kuna wale ambao walipewa bahasha wakarudi nyuma. Ni nini hiki ambacho labda Morara ushaipitia ukaona hili ni kubwa nirudi nyuma?
Bado mimi nitawacha tu ni Mungu akinipumzisha. Pumzi itakapokata labda hiyo ndo siku nitawacha.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa sasa sijakutana na janga ama na tukio ambalo lilinishtua ya kutosha kusema kwamba sasa nimewachana na mambo ya kutafuta uongozi bora ama kujaribu kuwafanyia watu civic education.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wakati nilivamiwa kule Narok, Na watu ambao walikuwa wamekombolewa na gavana Ole Ntutu ili nisifichue mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule Narok.
Mhm.
Haswa hiyo wakati nilikuwa nimetoka kwenye ile hospitali ya Narok Referral Hospital ambayo imekuliwa pesa mara mbili. Budget ilikuwa ni milioni 500, lakini kwenye expenditure yao kuna milioni zingine 500 ambayo iliibiwa. Another 500 million that was stolen apart from ile milioni 500 ya hospitali. Kwa hivyo they allocated money twice, wakakula 500 million. You know that's money that can change people's life.
Yeah, true.
So kuna wakati nilivamiwa kule. Kuna wakati mwingine nimevamiwa Bomas vile umesema. Nimekuwa nikifuatwa kila wakati. Kuna wakati mwingine pia mimi niliabductiwa, lakini kelele ilipokuwa mingi wakanileta kotini. Nimeshikwa mara kadhaa nikiwekelewa kesi za uongo, nimefuatwa na halmashauri ya ushuru ya KRA. Lakini I'm still here because I'm committed, I am passionate, I am determined to deliver and I'm protected by God. Kwa hivyo, kwa sababu ya hayo, there is nothing that can happen ambaye inaweza kunirudisha nyuma ama kubadilisha mawazo yangu jinsi ambavyo nataka kuipigania nchi ya Kenya.
Morara analipa ushuru au yale yalikuwa tu masingizio?
Ninalipa ushuru, labda tulikosana kihesabu. Okay, so there's what KRA thinks I should pay and there's what I've calculated with my accountants I should pay. Hiyo ni jambo ambalo KRA wangeniandikia barua ama wanipigie simu waniite ofisini tuje tupige hesabu tusuluhishe. Lakini jinsi ambavyo ilifanywa, ilifanywa kisiasa. Wakati mimi najua kwamba nachunguzwa, nilijulia kwenye televisheni kwamba ninachunguzwa kwa mambo ya ushuru. Mimi mwenyewe sikuwa najua hata kama kuna mtu ameniuliza swali lolote kuhusu vile ambapo nalipa ushuru. Kwa hivyo ni mambo tu ya intimidation tactics, yes.
Labda maoni yako ni yepi, malengo yako ni yepi kuhusiana labda uongozi bora? Ni nani labda, kuna watu ambao labda wanaona kana kwamba labda Morara ako na wosia wa kusimama kiti cha gavana, kiti cha seneta, kiti cha ubunge au pia kile kiti cha urais.
Unajua kuna kitu ambacho nilisema jana na nitasema nikiwa hapa. As young people, we should be ready to be leaders. Kwa sababu we will complain kwamba uongozi ya Ruto ni mbaya, uongozi ya huyu governor ni mbaya, uongozi ya huyu mbunge ni mbaya. But for as long as sisi ambao tunaweza kuwa viongozi bora hatutaki kuingia kwenye siasa na kuchukua hizo nyadhifa za uongozi na kuongoza nchi yetu vilivyo, basi tutabaki tu kuwa wale watu wa kulalamika. Tutakuanga ni watu wa kulalamika all the time. We are always complaining, but we are not providing the solution, neither are we offering ourselves to be the solution. Kwa hiyo mimi kama kijana ambaye anachipuka katika mambo ya siasa, nina uhakika kwamba ifikapo mwaka 2027 lazima nitakuwa ninawania kiti haswa cha urais, kwa sababu tangu independence hakuja kuwahi kuwa na kijana mdogo ambaye amesimama kiti cha urais. Inakuanga tu ni wale wale wazee, na saa zingine tunafikirianga kwamba kwa sababu ni wazee na kwa sababu tayari wana pesa hawana sababu ya kuiba, lakini wao ndio huiba mali ya umma hata zaidi na kuwaacha Wakenya wakiwa maskini, hospitali zao bila madawa, shule bila vitabu, shule zingine hata paa hazina, mabarabara ikiwa ni mbaya ipitiki hata haswa wakati wa mvua. Kwa hivyo it is good to have young people step into leadership, and as the leading young person in our country, I plan to run for president.
Mitihani ya kibinafsi labda ambayo labda umeweza kuketi chini kujifanyia na labda kujisahihishia wewe mwenyewe. Unasema kwamba watu wanasema kwamba je, Morara ameweza kuhitimu katika nyadhifa tofauti tofauti ikiwemo siasa za kiwango cha urais, fedha kiwango cha urais, labda kukusanya kura za kabila zote 40 na zaidi ya 42 45 za nchi ya Kenya. Ukijiangalilia wewe mwenyewe zile mitihani za kibinafsi ukijisahihishia wewe mwenyewe.
Hiyo kura nitashinda. Hiyo kura nitaishinda asubuhi tena sana, kwa sababu mimi sipangi siasa yangu kwa misingi ya kabila. Mimi I'm not the candidate for my tribe. Sijaletwa na kabila fulani kwamba huyu ndio kingpin wetu. No.
I don't kingpin politics ya sisi Wakikuyu tutapiga kura hivi, sisi Waluhya tutapiga kura hivi, hawa Wakalenjin wacha wapige kura hivyo, na hawa Wajaluo wacha wapige. Hiyo ndio siasa ambayo imeturudisha nyuma. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa waziri ama anakuwa naibu wa rais ama anakuwa rais, anakuwa na ushawishi mkubwa kwa community yake, alafu anatumia huo ushawishi kujitajirisha na kupiga deal zake kutengeneza pesa. Sasa nyinyi kama kabila fulani, tuseme kama Wakikuyu, mumeaminia mtu fulani, mumeweka matumaini yenu kwa mtu fulani kwamba yeye ndiye atawatoa kwa shida, lakini huyu naye nyinyi ni kitu anaenda kuuza kwa soko. Anasema niko na Wakikuyu hapa milioni 3, mtanipea ngapi? Ni deliver. Ama we mwenye unasimama utanipea nini ukishinda ili nikupee hizi kura za hawa Wakikuyu? Kwa hivyo hiyo siasa sisi tumeikataa kama vijana. Na if you look at the numbers, mwaka 2022, 2022 election, kulikuwa na wapiga kura milioni 22. Milioni 14 ndio waliopiga kura. 14 million people voted. William Ruto akapata 7.1 million, Raila akapata 6.9 million. Kuna watu milioni 8 ambao hawakupiga kura. And most of them are young people. Most of them are young people. Na the reason ambao hawakupiga kura ni because they did not find a candidate they can connect with. Most of the candidates were not talking about them, they were just talking to them.
Unaongea kuhusiana na akina nani?
Mimi sasa nazungumza hii uchaguzi ya 2022. Kulikuwa na vijana milioni 8 ambao hawakupiga kura. Na sasa kuanzia 2022 mpaka 2027 tutakuwa na vijana another 7 million wenye wako eligible and registering to vote.
Kwenye
That is 15 million votes. Nikipata milioni 10 peke yake, I'm home and dry. Kwa hivyo mimi ni candidate ya vijana wa Kenya, supported by our mothers and our fathers and our uncles. But otherwise stronghold yangu ni vijana, the young population. That is my stronghold. Those are my votes. So if you talk of them as 10 million, as 15 million, ujue hizo ni kura zangu. Kwa hivyo anybody who underrates or who thinks because I've never been an MP or I've never been a senator ama sijawahi kuwa governor, siwezi kumaster hizo kura milioni 10, should think again because it's not going to be easy. Yes.
Kuna wale ambao ni viongozi wanasema kwamba labda Morara ameanza na kile kiti kikuu zaidi. Kuna wale ambao wanasema kwamba hii si Morara angeanza na MCA. Kuna wale ambao wanasema kwamba labda kuna zile ambazo tunasema kwamba ni protocols, the political protocols, unaanza hiki unaenda kile. Kwa mfano, kuna ule ambaye tunasema kwamba ni gavana wa sehemu ya Murang'a, Kang'ata. Kang'ata alianza kuwa MCA, aenda ubunge, akaenda seneti, sasa ni gavana. Kuna wale ambao labda wanasema kwamba labda ule ndio mwongozo wa uongozi. Maoni yako ni yepi?
Maoni yangu ni kwamba you don't have to hold any other position to hold this one. Na you can check even nchi zingine. Donald Trump ambaye ndiye rais wa sasa wa United States of America hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa seneta, hajawahi kuwa governor. Yeye alienda na kuwa rais direct. Yeah? Ukiangalia huyu Ibrahim Traore, yeye ni rais direct. Ukiangalia huyu ambaye anaitwa Mahmoud Faye kutoka Senegal, hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa senator, alienda tu urais direct. Na labda Wakenya hawajawahi kuelewa ni kwa nini hivi viti vingine sivitaki ama I'm not interested in them. Sababu ni kwamba mission yangu kwa leadership is to end corruption. That's my mission in leadership. My mission in leadership is to end corruption and make corrupt money available for development. Sasa hiyo mission you cannot achieve it as an MP. Kwa sababu mbunge hakuna kitu anaweza kufanya kumaliza ufisadi. Labda yeye mwenyewe amalize ufisadi tu kwa CDF office peke yake, lakini Kenya mzima hawezi kumaliza ufisadi kwa sababu yeye ni mbunge mmoja kwa wabunge 400 ambao ni wafisadi. Seneta hawezi kumaliza ufisadi kwa sababu yeye hana nguvu za kudirect EACC, hana nguvu za kudirect DCI, hana hiyo nguvu. Lakini rais ako na nguvu ya kumaliza ufisadi, kwa sababu rais mwenyewe akiamua kwamba yeye hatakuwa mfisadi na kwamba yeyote ambaye atakayethubutu kufanya ufisadi atakamatwa na atafungwa maisha, Na kesi yoyote ya ufisadi haitachukua miaka 5, miaka 10, itachukua miezi 3 imekamilika. Rais anaweza kufanya hilo jambo. Kwa hivyo ndo maana mimi natafuta kile kiti ambacho kiko na nguvu ya kutosha ya kumaliza ufisadi, kwa sababu sina haja ya kukua gavana ati nitengeneze pesa, ama seneta nipate pesa, ama mbunge nipate pesa. Naweza kufanya biashara na hawa watazamaji kutoka MuugiTV watanisupport. Nikikuwa mfanyabiashara nakuja hapa MuugiTV na advertise, nasema we, mimi naitwa Morara nauzanga avocado. Kama unataka avocado inbox me ni kudeliver. So people can make money through business. Kina Elon Musk si wanasiasa, kina Mark Zuckerberg si wanasiasa, kina Aliko Dangote si wanasiasa, ni wafanya biashara. There are other ways to make money. You don't have to be a politician to make money. Kwa hivyo ndo maana wale ambao wanasema anzia mahali fulani wanamaanisha kwamba anzia pale ili utengeneze pesa kwanza za kutosha kusimama urais, ama anzia pale ili uwe na experience. Lakini ni experience gani utapata kwa kuwa mbunge Kenya? Ni experience ya wizi. Ukikuwa seneta Kenya, experience ambayo unapata hiyo ambayo Wakenya wanataka experience ili uende kuwa rais ni experience ya wizi ambayo mimi siitaki. In fact, my lack of experience makes me the best candidate because I don't have experience in theft.
Labda niulize swali moja tu, Bwana Morara. Shida ya nchi ya Kenya ni katiba au ni rais mwenyewe as individual?
Shida ya Kenya ni Wakenya. Yes.
Vipi?
Wakenya ndio wanachagua viongozi wafisadi. Na Wakenya wenyewe wale ambao ni wazuri na wana maadili mema hawataki uongozi. Wale ambao wanataka uongozi ni wezi na wafisadi na wauaji na watekaji nyara. Hao ndio wanataka viti vya uongozi, kwa sababu bila uongozi watafungwa jela. So afadhali wawe viongozi ili wasifungwe jela, ili wawe na political power ya kuprotect kile ambacho wameiba kutoka kwa wananchi.
Labda huenda kuna wale ambao tunasema kwamba ni wanasiasa ambao wataogopa Morara Kebaso kuingia katika kiti cha urais, labda kwa sababu ambazo wanadhania ni zao kibinafsi. Kwa mfano, huenda labda Rais William Ruto ataogopa Morara akiingia kiti cha urais, kwani huenda utamfunga jela, labda huenda ukamfanyia mambo.
Kwa saa hii hawezi kufikiria hivyo kwa sababu hajaona kile ambacho kitafanyika. Yeye Rais William Ruto anajua kwamba yeye amesoma Wakenya na anawajua. Anajua kwamba Wakenya ni wakabila na Wakenya wanachukuanga pesa wakati ya siasa. Kwa hivyo the only thing anahitaji ni kingpins kutoka kwa kila kabila kumsupport na awe na pesa za kupea Wakenya. Hivyo ndivyo Rais William Ruto ameelewa Wakenya. Lakini Wakenya ambao Ruto anafikiria amewaelewa, sasa wamejielewa. Na hao Wakenya wamejielewa na wamebadilika, lakini Ruto hajui kwamba Wakenya wamebadilika. Yeye anafikiria wale Wakenya alikuwa na deal nao kuanzia 1997, kwa 2007, 2013, 2017, 2022, anafikiria they are the same Kenyans. Ni lini Kenya Bishop amewahi rais pesa? It has never happened. Lakini it has happened last year. Ni lini vijana wamewahi amka in a revolution Kenya mpaka wakavunja milango ya bunge? It has never happened. But last year it happened. Ni rais yupi amewahi chorwa picha akiwa kwa kaburi ama akiwa kwenye jeneza? Hakuna. Yeye ndio wa kwanza. Kwa hivyo I believe William Ruto is not reading the mood. Na hayuko interested kusoma mood ya Wakenya aelewe hawa watu wako namna gani. Ndio maana unasikia akizungumza vile alikuwa anazungumzia vijana wa Isiolo with a lot of arrogance. Yet hawa ndio walimchagua. In fact, he drives public money. Gari ambayo anaendesha is public money, it's not his money. Ni pesa yangu. It's Morara's money, it is your money, it is the money for watu ambao wana watch MuugiTV. Ruto analala kwa nyumba yetu. Can you imagine? Anatuongelesha hivyo akiwa analala kwetu. It's our house. He didn't build it. In fact, he will leave it there. That state house. Ni nyumba yetu. He eats our money. Chakula ambayo anakula. He wears our money.
Mavazi ambayo Ruto anavaa ni yetu.
Yes. He has a closet budget which is under the office of the president ya kumnunulia nguo. Anapaa na ndege na pesa yetu. Anachungwa na polisi ambayo tunalipa. Sisi ndo tunalipa polisi ambao wanamchunga.
So he should be very respectful to Kenyans. Kwa hivyo mimi kile ambacho naweza kusema kwa saa hii, Ruto hawezi kuona kwamba kakijana kadogo kutoka huko kwa village anaweza mshinda. He can't, he is not even thinking about it. But as it nears towards 2027, he will realize that this is serious. Kwamba kakijana tu hata kamenye kamemaliza form 4 akisimama against him, watu wanaweza opt kupigia huyo. And believe you me, let's just get to 2027 ikianza anza hivi. That is when he will know what he is dealing with.
Don't you think that wakati ambapo labda uliweza kuleta lile jeneza, ni last week au ni juzi juzi tu?
Ni 2 days ago, Saturday night.
2 days, Saturday night.
Today is Wednesday, yeah.
So Saturday night walikuletea jeneza kwako nyumbani na pale kwa kazini, ikiwa na picha yako. Don't you think as times goes by, vile tunakaribia labda uchaguzi mkuu mwaka 2027, mambo yatakuwa mengi zaidi na labda yatakuwa yameshika moto?
Naam. I expect more attacks. I expect more attempts.
How prepared are you?
I'm not prepared. You can never prepare. The government is very powerful. Very, very powerful. Wanaweza ingia kwa simu yako wajue mahali uko. Wanaweza tumia kamera zako za CCTV kukutazama wewe. They just hack your cameras. Zile za CCTV ambazo umejiwekea kwa boma yako ya kutazama nini inaendelea, wao wana hack na wanaingia ndani na wanatumia kamera yako kukuona wewe.
Washaifanyia hivyo?
They've done it before. Mpaka nika disconnect camera, nikatoa kwa Safaricom, nika connect kwa Starlink. They can follow you. NIS has a budget of 47 billion every year. Wakiamua kukuandikia mtu mmoja akufuate, is not a waste to them. Utafuatwa. Watu watarent manyumba karibu na wewe na wakutazame na binoculars kutoka kwa room zao every day. They know where you eat, they know your wife, they know where your children go to school. Na huwezi badilisha watoto kila siku na wabadilisha shule. Na hata ukiwabadilisha shule, watajua hiyo shule mpya kwa sababu watakaa tu kwa gate wangoje school bus wasome jina. So there is nothing I can do to prepare for the kind of attack ambayo inaweza toka kwa rais ama kutoka kwa serikali ama kutoka kwa watu kama Oscar Sudi ambaye amenipeleka kotini. There is nothing I can do to prepare. Ile kitu pekee naweza kufanya ni kubaki nikiwa msema kweli na kumtegemea Mungu, kwa sababu ni Mungu tu anawezana na hiyo mambo. Mimi siwezi, I'm powerless, but God can, and that is why I put my trust in him.
Oscar Sudi na Kebaso.
Alinipeleka kotini. Tuko na kesi Eldoret. Alisema nilimharibia jina. Na mimi nikajibu hiyo kesi nikamwambia hana jina ya kuharibika.
Mbona ulijibu vile?
Yeah, because he was saying kwamba nilimharibia jina lake nzuri na nikamfanya akadharauliwa na wananchi. Lakini mimi hana jina mzuri ambayo inafaa kudharauliwa. Jina yake tayari ni mbaya. Sasa how bad can I make it? Mimi siwezi kuharibu jina ambayo ni mbaya, si ndio? Yes. Na pia mimi nilimpeleka kotini kwa kuniharibia jina. Tuko na kesi kule Eldoret Law Courts. Tunaona vile itaenda, tutapambana naye tu pole pole. Mahali tutafikishana ni hapo.
Mwelekeo kati ya State House na the opposition, not really the State House but the serikali ambayo sasa iko uongozini na labda wale ambao labda tunatarajia kwamba watakuwa opposition. Huenda labda serikali ambayo itakuja itakuwa na mambo mengi ya kugeuza, ikiwemo ufisadi, ikiwemo labda waste of public funds, ikiwemo labda kugawa kwa mali ya serikali na zile za pesa za ugatuzi. Kuna mambo kama yale labda kwa mawazo yako yapo.
Hii serikali ambayo tuko nayo saa hii haina haja kumaliza mambo ya ufisadi. Kuongeza ile upinzani ambayo tuko nayo saa hii ni watu ambao ni wanafiki na ni waongo. Kwa sababu wengi wao wamekuwa na nyadhifa za uongozi, wakaiba mali ya umma. Kwa hivyo wao hawawezi kuwa ati wao ndio sasa wanapigania kuisha kwa ufisadi. Kwa sababu wengi ambao sasa wako kwenye opposition are people who actually were very corrupt. Wakiwa mawaziri, wakiwa naibu, wakiwa hizo vitu vyote. Kwa hivyo hatuwezi kuiamini serikali na hatuwezi kuiamini upinzani. Wote watatuingiza kwa shimo. Huu ni wakati ambao umefika wananchi wasonge nyuma, wajipange kwanza wao wenyewe kabla ya kutegemea wanasiasa.
Wananchi kwanza wajipange.
Wananchi wajipange kwanza, ndio wapange wanasiasa. Otherwise wakingoja kupangwa, watapangwa kweli kweli, na itakuwa ni ile kupangwa ya Ruto ya kawaida. Hata ukimtoa Ruto saa hii, unajua umeniuliza swali ukasema, according to you, what do you think is the problem? Ni serikali ama ni wananchi? Na nikakwambia ni wananchi. Ni wananchi kwa sababu wananchi ndio wanaitisha wanasiasa pesa. Hawa wanasiasa wanafaa watoe hii pesa wapi? Na bila hii pesa hawatapigiwa kura. Inabidi waibie wananchi ili wawaletee. Wananchi wakiwacha kuitisha wanasiasa pesa, wanasiasa hawatakuwa na sababu ya kuiba hiyo pesa, na wananchi wataweza kufuatilia hiyo pesa. Lakini saa hii mnajaribu kufuatilia pesa, mnaulizwa ile unga niliwaletea ilikuwa ilitoka wapi? Ile pesa nilitoa kwa hii kanisa ya kujenga kanisa, mnyi mnafikiria ilitoka wapi? Ile pesa nilitoa ya school fees ya mtoto, kwani mnafikiri nilitoa wapi? You see? Until Kenyans learn that demanding money from politicians only helps to fuel corruption, it cannot change. Swala la pili, the Kenyans have made campaigns very expensive. Not politicians, Kenyans have made campaign very expensive. Kuweza kuwa mbunge unahitaji karibu milioni 40, 50. Kukuwa gavana unahitaji karibu milioni 200, 300. Kukuwa rais unahitaji karibu bilioni 7, bilioni 10. Hii pesa ni nani huyu ambaye atatumia milioni 300 kufanya campaign kuwa governor? Na hiyo governor mshahara ni 1.5 million per month. Miaka yote 5 ambayo atakuwa uongozini total ni 120 million, lakini ametumia milioni 300. Why? Mbona atumie pesa nyingi kuliko yenye atapata? Mbona anafanya hesabu ya minus? Why is he spending 300 million to be a governor? Yet, yes, this seat pays only 120 million in 5 years. Ni kwa sababu anapanga kuenda kuiba mali ya umma. So ataiba ajirudishie yake kwanza na ataiba ya next campaign. Kwa hivyo lazima aibe milioni 500.
Kuna mfumo mbaya katika kufanya siasa za nchi ya Kenya, ikiwemo the MCA, the MP na zile, na ikiwepo haswa sana zaidi bajeti ambayo labda tumeweza kuiweka pale kama serikali na kama wale ambao labda wanaweza kupitisha sheria pale bungeni.
Unajua, Kenya has not improved economically. Kenya has actually gone down kiuchumi. But our budget has gone up. Ni kama upoteze kazi yenye ulikuwa unalipwa 25,000 shillings per month. Na utafute kazi ingine upate yenye inalipa less 15,000 a month. Lakini uhame kutoka kwa nyumba ya 5,000 uende kwa nyumba ya 10,000. How can your revenue be going lower but your expenditure is going higher? It does not make sense. Haiwezi kuwa kwamba sisi kama Wakenya we are suffering kiuchumi. Bajeti last time ilikuwa 3.9 trillion. Sasa ni 4.2 trillion. Why? Why are we increasing our budget by almost 300, 400 billion yet hatuja increase revenue? Swala la pili. Kwa hii budget ya 4.2 trillion, 3.1 trillion is going to recurrent expenditure. Vitu kama kununua sabuni, kupanda ndege, kufuel magari hizi Ruto anatembea nazo karibu magari 100, chai ya ofisi, nguo, vitu recurrent, just recurrent, insurance nini, vitu kidogo kidogo. 3.1 trillion. Alafu 700 billion ndiyo pesa peke yake imewekwa ya kufanya development.
Kufanyia mwananchi.
Yaani ya mwananchi ni 700 billion. Ya serikali ni 3.1 billion. How does that make sense? Hiyo ni kama wamechinja kuku wametupatia kwa kisina ebirenge.
Miguu. Ebirenge ni miguu na kichwa.
Miguu na kichwa. Wamekula mbavu, wamekula mgongo, wamekula hii Waluhya wanaita himondo, wamekula mapaja, vitu zile tamu tamu, wamekula breast hapa mahali nyama imejaa. Sisi wanatupatia miguu na kichwa na wanatuambia tuchemushe tukunywe supu. So is this government working for itself or for the people?
Why should a government spend 3.1 billion trillion, 3.1 trillion kujifurahisha and only 700 billion kufanyia wananchi kazi?
Juzi juzi umekuwa pale Nakuru, labda kuna wale viongozi ambao wameweza kukufikia kama Morara, wanasema kwamba umekuja kwetu ABCD. Kuna wale viongozi au wamenyamaza tu kimya?
Seneta wa Nakuru alizungumza kuhusu mambo haya, Tabitha Karanja akasema pia yeye amekuwa akijaribu kusukuma kwamba hiyo miradi ikamilike, lakini hajakuwa akisikizwa, na pia kuna ripoti ambayo iko kwenye bunge ya zile miradi za Nakuru ambazo hazijakamilika. Kwa hivyo yeye alijitetea, hao wengine walinyamaza kwa sababu hakuna kitu cha kusema. Hakuna kitu cha kusema, haswa mahali ambao kuna wizi wa mali ya umma. Acha nikupe taswira kamili. Pale Lanet Nakuru kuna shamba ilinunuliwa 5 acres ya Lanet Umoja Hospital. Hiyo shamba ilinunuliwa kwa kima cha shilingi milioni 90, 90 million for 5 acres. That's about 19 million per acre.
Paika.
Mahali ambapo eka moja ni milioni 7. Eka ni 7 million, lakini county inanunua shamba ya kuweka health center, hiyo Lanet Umoja Health Center at 19 million per acre. Si ni wizi? Iko building ambayo iko Nakuru inaitwa County Treasury Building ya milioni 800 ambayo pesa imekuliwa karibu milioni 400. Yule ambaye alikuwa ni mchoraji wa hiyo plan ya hiyo building, architect, okay, ambaye alichora design na plan ya building, unajua alilipwa milioni 60, 60 million kuchora design.
Ilifaa lipwe pesa ngapi labda?
20 million would be enough, more than enough. In fact, it's too much. This is something, kuchora plan ya nyumba jamani. Si nyumba zetu tunajenganga hapa, tunachora plan na 100,000, 40,000, 200,000. Tuseme labda hiyo ni kubwa, ni nyumba kubwa, ni nyumba 800 million. How can an architect be paid 60 million to draw a plan? Ni wizi. Okay? Ukienda pale Olenguruone Stadium, mtu tayari contractor alilipwa 70 million kufanya nini? Kuchimba shimo. Hakufanya any else, alichimba chimba tu mashimo kwa field. Afadhali hata angewacha vile ilikuwa watu wacheze. And people are very talented there. Ni wachezaji mpira hatari. Tuko na very good athletes, wakimbiaji ambao wanatoka pande hiyo kama kina Matelong, kina Faith Kipyegon ambaye ameshinda 5000 meters gold juzi. Hawana stadium ya kupractice kwa sababu fedha za stadium zimeibiwa.
Narok governor aliongea?
Gavana wa Narok hakuzungumza, hakusema kwa sababu hakuna kitu cha kusema. Kuna wawakilishi wadi na mawaziri wa kaunti ambao walizungumza kujaribu kutetea, lakini it's still a waste. Hospitali ni ya 500 million imejengwa, ndio hii. Mbona tena mrudi kwenye bajeti muweke another 500 million muibe? Hii 500 million ya pili yenye mnaweka ni ya nini? Na hospitali ishajengwa na imelipiwa pesa yote na wananchi wamelipa. You are stealing money. Okay? Unaenda kwenye barabara zetu, barabara nyingi Kenya mzima zimekwama. Ukienda hata kule Taita Taveta utapata barabara inaitwa Mto Mwagodi Wundanyi Road, barabara ya more than 1 billion shillings ambayo ilipewa hii kampuni inaitwa Stakeholder Corporation ambayo iko na relationship na Uhuru. Mpaka sasa the road is not done. Ukienda hapa hizi Mau Mau roads, most of them they are not done. Wanakuja wanaguza kidogo wanatoroka, wanakuja wanaguza kidogo wanatoroka. Uliona hata ile barabara ambayo nilisemanga ile ya Captain kule Nyandarua, Captain Ndemi Kahuruko Ndunyunjeru Road.
Nyandarua.
Hiyo barabara 2018 Ruto alikuja akalaunch, 2023 Ruto akakuja akalaunch. Sasa watashindanga tu wakilaunch na kuweka pesa na kukula pesa bila kuwahi maliza gari nini barabara. The same with Njoro Nesut, and then kuna kutoka Biston kwenda mpaka Elburgon na kuna Mauche Road. It's not done. Na pesa iliwekwa kabisa ya hiyo barabara. Hizi barabara zote pesa inawekwa, inakuliwa, haifanyiki.
Ukienda Karatu Stadium hii yenye Moses Kuria alikuwa contractor hapa Kiambu, imekuliwa, hakuna kitu. Ukienda ile 2 billion project ambayo iko Nyeri, ambayo Uhuru Kenyatta alifungua kabla ya kuondoka, ya Dedan Kimathi Cancer Center, ni mawe tu imeandikwa Uhuru Kenyatta, haijaichimbwa hata foundation. 2 billion shillings. Sasa wataiba mpaka lini? Na wanaiba wafanyie nini? Wanajaribu kununua uzima wa milele na hii pesa, ama what do they want to buy?
Good. Good. Naona wakati labda umeweza kusonga sana, saa 3 na dakika 6. Labda nitaongezewa dakika 4 tu tumalize saa 3 na dakika 10, producer wangu naomba. Lakini Simon Njoroge anakutazama, niambia watching live from Duboine. Hii Kenya wananchi tuko na on. Sari Macharia anatuangalia akiwa Murang'a kwa sasa. Thank you so much. Daniel Njogu, naona ujumbe wako. Justin Shiko Kadara, Murang'a County, tuko tuned in. Thank you so so much. Na nimeona Hilam Karanja from Garissa. Thank you so so much. Irene Lebero, bumper to bumper. Thank you so so much. Binti, oh, Bin Mato, Baba Rain na Raushia. Oh, thank you so much. Labda niulize swali. Kuna yale ambayo tunasema kwamba ni mabadiliko, maswali ya mwisho mawili. Kuna yale ambayo tunasema kwamba ni mabadiliko ya anayetafuta kiti au anayegombea kiti fulani na aliye kwenye kiti fulani. Niulize swali yangu. Kuna yale mabadiliko ambayo labda huwa yanafanyika kwa binadamu mwenyewe. Kwa mfano, mfano mzuri ni rafiki yako Mutua Alfred.
Yes.
Kuna wakati ambapo alikuwa nje ya serikali na akasalimiwa, akasema kwamba akalia, akasema kwamba amefinywa mkono sijui nini nini. Kisha baadaye yeye mwenyewe ndiye anatoa matisho. Juzi kule kumekuwa na watu ambao wanasema kwamba tukaka tulisema kwamba kuna hii wale kulikuwa na ujenzi fulani wa airport JKIA. Viongozi waliosema kwamba ule mradi ni mzuri na wakapiga makofi pale kwenye bunge. They are the same same MP wakati president akakuja akasema kwamba amegundua ule miradi si halisi, imekuwa na mambo 1 2 3. Wao wale tu ndio walipiga makofi na kusema kwamba je, kuna mabadiliko ambayo huwa yanafanyika kati ya anayegombea kiti na aliyekalia kile kiti?
Inashangaza sana kwa sababu wakati wanasiasa wanatafuta viti vya uongozi wanakuanga very humble na wanakuanga wanaongelea jinsi ambavyo watafanyia wananchi kazi, vile ambavyo watatengeneza mashule, watatengeneza mahospitali. Wakikalia tu kiti hivi wanakuwa ni kama ni watu tofauti. Lakini ukweli ni kwamba hawabadiliki baada ya kuchaguliwa. Ni wanakuanga hivyo, ni jinsi ambavyo wanadanganya ili waweze kupata kiti. Ni waongo yani. Wakikuja kucampaign, they lie that they will do this, they will do this for mama mboga, watafanyia hivi watu wa makanga, watasaidia watu wa bodaboda, watasaidia hawa. Lakini wakishinda kiti ya uongozi, wanarudi kuwa jinsi ambavyo wanakuanga, ambao ni wezi na wezi wa mali ya umma. Kwa hivyo sasa ile kitu ambacho sisi kama Wakenya tunafaa tufanye, we need to start identifying good leaders from our communities. Tusingoje tuletewe kiongozi mzuri, tutafute. Yes, we should not wait to be brought a good leader. Let's look for one. I'm sure kila Mkenya mahali yako anajua mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi bora. I'm sure anajua chairman huyu wa cattle dip ana managing cattle dip mzuri sana, angewahi kuwa MCA huyu anaweza tusaidia. I'm sure they've met watu ambao wanasema huyu mama wa chama ambaye ndiye chair lady wetu wa chama ama wa women group kwa kanisa anafanya kazi mzuri sana. Huyu mama kama tungekuwa na viongozi kama yeye, kazi ingefanyika mzuri sana. I'm sure Wakenya wameona watu hata machairman wa bodaboda kwa stage ambao ni viongozi ambao wako na very good leadership qualities. Let us start identifying those leaders from amongst our communities kwamba huyu, this person is a good person, akipewa chance anaweza fanya kazi mzuri. Alafu tuwe tayari kuwachangia na kuwasupport ili wapate uwezo ya kucompete na hao wafisadi, washinde vitu, watufanyie kazi. If we begin identifying good leaders from our community, we might get good leaders. But if we wait to see who will come, wenye watakuja ni wale ambao wako na pesa ambayo imeibwa kutoka kwetu.
Good. Maswali niko na mingi lakini na niruhusu nisiulize leo, na niruhusu labda kwa ruhusa yako unipe nafasi nyingine siku nyingine ukuje tuketi hapa labda tuendelee kuongea mambo mawili matatu, lakini labda nitauliza swali moja tu kutoka kwa Simon Njoroge akisema kwamba uliza Morara kuhusiana na kufungua mipaka ya kupeana ID.
Yes. Haina shida.
I think ni swala ambalo labda rais ameweza kusema juzi wakati ambapo amekuwa katika ziara yake ya kiserikali. Na pia kuna Los Kajuju Kaburia anasema Kenya corruption is a total shame. Morara Kebaso, always praying for you son. Thank you for your service. Injection, hashtag injection, hashtag Kenya ni home. Margaret Kinyanjui, huyu ni chief officer Nakuru County wa maji, anakufuata. Ameniambia na nimeangalia kuna baadhi ya kazi ambazo anafanya pale Moro, kuna sehemu nyingine niliona pale akichimba maji. So ni moja kati ya wale ambao tunasema kama ni chief officer ambao anafanya kazi pale mjini Nakuru katika serikali ya Susan Kihika. Lakini toka hapo nipe tu maoni kuhusiana na labda kupeana ID na labda kufungua mipaka.
Unajua Rais William Ruto aliweka policy kwamba sasa hakutakuwa na ukaguzi wa kina wa wale ambao wanaishi kwa mipaka yetu na nchi jirani, haswa kwa mambo ya vitambulisho. Na hiyo ni jambo la hatari sana, kwa sababu nchi nyingi saa hizi wanafunga mipaka ili kucontrol wale ambao watu wanaingia kwenye nchi zao. Sisi Kenya tumekuwa na tatizo la ugaidi. Tulikuwa na Westgate, tulikuwa na Dusit D2. Na what is common about all those terrorist attacks ni kwamba ilikuwa ni watu ambao walikuwa wametoka kwenye Al-Shabaab kule Somalia. Ndio walikuwa wanakuja wanavamia nchi yetu, wanapiga risasi kina mama, watoto ambao wameenda shopping kwa supermarket, wanawaua, ama wanarusha grenade kwenye klabu mahali watu wanaburudika, watu wanakufa. Kwa hivyo kufungua mipaka ni kutuweka katika hali hatari, kwa sababu sasa wahuni na wakora wa Al-Shabaab wataweza kuingia kwenye mipaka yetu na kupata vitambulisho vya Kenya. Na sio vitambulisho tu, watapata paka pasipoti za Kenya. Kwa hivyo wataweza kuwa Kenya na wataweza kupaa ndege nchi zingine kwenda kufanya uhalifu kule. Na hiyo ni shida kubwa. Na pia tutakuwa na shida ya watu ambao si wa Kenya kuwa wapiga kura nchini Kenya. Kwa sababu Ruto ameona kana kwamba hawa wa Kenya hawataki kumsupport kwa election yake ya 2027. Kwa hivyo sasa anajaribu kutafuta kura kwa njia zingine. Kwa sababu anaona tuko rada sana, wizi wa kura itakuwa ni ngumu. Sasa ameamua, nikipea hawa vitambulisho na nipea wale vitambulisho nitakuwa nimepata kura kama 500,000 ama 600,000 ama 800,000 ama 1,000,000. Hiyo ndio hesabu yeye anapiga. Lakini anasahau kwamba kujipenda kwake, kujifikiria kwake ni vipi atashinda uchaguzi na ni vipi atapata kura nyingi, kutatuadhiri kiusalama na kutatuadhiri kiuchumi, kwa sababu Wakenya wenyewe hawana kazi, na umefungulia wengine wa nchi nyingine wakuje Kenya wapate vitambulisho wa compete na Wakenya. Wakati mwingine nilikuwa Citizen nikazungumza kwamba kazi ya ulinzi wa mabawabu sasa inafanywa na Waburundi huku Nairobi. Kazi ya kuuza njugu, hawkers,
Nilikuwa nakuja kwa hilo swali actually.
inafanywa na Waburundi. Sasa unapata Wakenya wenyewe si ati ni wavivu, hawana nafasi za kazi, lakini foreigners wa Chinese kule Gikomba, wa Tanzania kule Gikomba ambao wanauza mtumba, wa Burundi ambao sasa wako kwenye salons, wao ndio wanatunyoa kwenye barber shops, wao ndio sasa ma watchmen. The reason wanachukua kazi za Wakenya ni kwa sababu wao hawaitishi pesa mingi. You see, sheria ilitoka kwamba watchman alipwe 30,000. Lakini Mburundi yako ready kulipwa hata 6,000 ama 7,000. Kwa hivyo yule ambaye ni mfanyabiashara ana prefer kupea Mburundi kazi kuliko kupatia Mkenya kazi. Sasa juzi nimekuwa na jeneza kwenye lango langu. Nikauliza security company wanipe maelezo what happened. Lakini wale watu wamewaandika pale ni wa Burundi. Hata Kiswahili hawakielewi vizuri. Kwa hivyo hata hawawezi kuuliza, wanazungumza Kiswahili broken. Sasa hata hawawezi kuuliza mtu unaenda wapi, umebeba nini? Na wao ndio walinzi na ndio wanalinda estate. So it is a big problem to open borders in such a manner.
Kwa sababu you are denying your own people opportunities, you are creating unnecessary competition to your people for limited resources and opportunities, and also you are creating insecurity because some of the people wenye wanakuja Kenya kuja kupata vitambulisho vya Kenya na pasipoti za Kenya, sio wote ni wazuri. Wengine kwao ni wahalifu, wamepata pahali pa kutorokea nchini Kenya.
Umeguza lile swala ambalo labda nilikuwa nataka kutamatisha nalo kuhusiana labda kufungua mipaka na labda kupeana ruhusa ya kuinchi nchi ambayo sio yenyu. Kwa mfano Trump au ule rais wa Uingereza alisema kwamba kwanza watu warudi kwao kama hauna yale makaratasi ambayo ni rasmi ya kuishi pale. Kuna pale nchini ikifanya baadhi ya marais bila kutaja ni rais mgani au bila kutaja jina la rais. Kuna baadhi ya marais ambao nimefanya uchunguzi na kuona kwamba wameweza kufukuza maskini kwao na kuwatema katika nchi tofauti ikiwemo Kenya, nayo Kenya ikiweza kuwakubali. Je, kuna sheria ambayo inafaa kuwekwa au ni vyema kuwa nchi ya Kenya ikikaa kama hiyo ndio nchi ambayo tunatumia kulete watu kutoka mbalimbali? Ukiangalia nchi ya Kenya ndio iko na wale ambao tunasema kwamba ni watu kutoka nchi ya Sudan kwa wingi, watu kutoka nchi ya Ethiopia pia wamekuwa wengi, watu kutoka Congo, Burundi, Tanzania na Uganda wamejaa hapa nchini, na pia Wachina wakifanya zile kazi ambazo tunasema kwamba zinafaa kufanywa na ule mwananchi, common mwananchi, ule mama mboga, ule mtu wa bodaboda, wale vijana wengine wanafaa kufanya zile kazi, sasa zinafanywa na watu ambao wametoka nchi za nje. Je, kuna, kwa maoni yako tu, kuna umuhimu wa kurejesha watu makwao kwanza na kuanza kufanya registration upya?
Okay, logistics ya kurudisha watu kwao ni ngumu. Kile ambacho ningesema ni tufunge mipaka kwanza, kusiingie mwingine. Wale ambao washaingia na hawana vitambulisho halali wachunguzwe, wajulikane ni kina nani, wanatoka wapi, wako Kenya kufanya nini, nini haswa. Ikishajulikana wapewe vitambulisho. Wale ambao watapatikana kwamba ni wahalifu wasafirishwe waende nchi za kwao. Ndipo sasa tuweke utaratibu mwema wa jinsi ambavyo watu watakuwa wanaingia nchini, utaratibu wa vile watakuwa wanapata work permits. Haiwezi ikawa kwamba tunapea watu work permits za kufanya kazi ambazo Wakenya wako na ujuzi kufanya. Eti unaleta Mchina ama Muhindi aje kuwa site manager kwa site hapa Kenya na Wakenya hawana kazi. Unaona? Kwa hivyo inakaa ni kana kwamba tumekuwa dumping ground ya wengine na tumekuwa sisi ndio tunatumika bila kufaidika. Hawa watu wakikuja kwetu, they put a strain on our resources, they put a strain on our infrastructure, they put a strain. Wamefanya hadi gharama ya manyumba imeenda juu, kwa sababu wengine wao wanatoka kule Sudan na pesa za wizi za mafuta, wanakuja wananunua manyumba Lavington, Karen, wanafanya bei zina shoot. Sasa Mkenya wa kawaida ambaye ameng'ang'ana, ni ndoto yake kuishi hiyo mitaa, anakuwa hawezi kuishi huko kwa sababu foreigners ndio wanaishi huko, kwa sababu wao ndio wako na hizo pesa na wame drive the prices up. So we have to think about how we will protect Kenyans and protect the Kenyan economy from foreigners. Wageni si wabaya, hata sisi Wakenya ni wageni kule nje. Kuna Wakenya Dubai, kuna Wakenya United Arab Emirates, kuna Wakenya kule Qatar, kuna Wakenya wako Lebanon, kuna Wakenya wako Kuwait, kuna Wakenya ambao wako America, kuna Wakenya wako Australia, kuna Wakenya Canada, kuna Wakenya London, kuna Wakenya Switzerland, kuna Wakenya kila mahali. Hata Tanzania kuna Wakenya, Uganda kuna Wakenya. Lakini jinsi ambavyo sisi tunakuwa treated kwa zile nchi is very different from how we are treating people here. Kule nje we are mistreated, lakini hapa we want to make it a sleeping ground for everyone. We must protect our economy so that the resources of Kenyans are available to Kenyans.
Watu wawili watatu usalimiane, kisha baadaye labda tutaweza kupanga siku nyingine tuketi hapa hapa.
Yeah.
Kuna baadhi ya maswali ambayo hatukuweza kuyaongea kwa undani, labda tunaweza tukatafuta siku nyingine, lakini kwa sasa labda usalimie watu wawili watatu na useme kwa heri.
Labda nimsalimie Economist Muraya kutoka kule Nakuru. Tumekuwa tukifanya kazi nzuri sana na yeye.
Rafiki yangu pia.
Nani mwingine? Na Wakenya wote kutoka kule Nyeri, Nyandarua, Murang'a, kutoka kule Kirinyaga, Wakenya nchi nzima popote ambapo walipo, wajue kwamba tunawajali, tunawapenda.
Wasitusahau, watuombee, na pia sisi tutajaribu mahali tunaweza, na kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Kenya yetu itabadilika. Yes.
Nitakuta siku nyingine nikubali nikutafute, nitafute Muraya, the youngest economist in Nakuru County.
Yes. Yes.
Na pia natarajia bado nakitaka kile kiti cha useneta Nakuru. Ni matarajio yangu.
Acha ang'ang'ane. He's young, he's ambitious. He may not have the money, but he has the spirit.
Yeah.
I encourage Kenyans to support him.
Thank you so much. Asante sana kwa kuweza kuita na kuja, na nashukuru pia kuweza kutii ule mwaliko.
Asante. Nashukuru kabisa. Asante.
Thank you so much. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tuma na mũndũ gwĩtwo Morara Kebaso. Nĩ mũndũ ũkoretwo hihi agĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ Kenya kũndũ ngũrani ngũrani, na mũno makĩria akĩrora maũndũ ngũrani nĩgai na kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania kana corruption thĩinĩ wa icunjĩ ngũrani ngũrani, thĩinĩ wa county government, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo national government na kũndũ ngũrani ngũrani. Haha nĩho tũgwĩkĩra kĩndũ gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ndĩmwĩta o haha oke tũikare thĩ tũciracire na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũtanakorwo hihi tũkĩhinyia. Ngatho cia mwanya, hau nĩho gwĩkĩra gaturumo ndagĩka cigana ũna ĩkĩhĩnda thaa 4 tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Beth wa John thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurumo ya Mwĩhoko gwa kahinda gaka handũ-inĩ hakwa na Shake Shake, mũndũ ũgwĩtwo Ngure kana mũndũ ũgwĩtwo Mũnyaka wa Ngure. Ngatho cia mwanya gwĩ producer itũ mũndũ ũgwĩtwo DJ Vex na mũndũ ũgwĩtwo producer Melvin. Asanteni sana vijana, thank you so much.
Ũrerorera Mũũgĩ TV, mũgambo wa kwĩhokeka.
Ĩ nĩ ũretha nduka ũngĩgũra public address? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ, nĩ amu Track Sound Audio Limited me haha nĩ ũndũ waku. Aya nĩ endia ngũthi a speakers, mixers, equalizers, microphones, guitars, keyboards, haze machines, line array speakers, park and rides, amplifiers, drum sets na indo ingĩ nyingĩ. Me mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Luthuli Avenue, kana mwena wa Mombatha barabara-inĩ ya Haile Selassie. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ kũgerera 0722 755 207 kana 0799 313131. Track Sound Audio Limited. We make sound better.
Welcome to JN Training Institute, where dreams take shape, ideas flourish, and success is nurtured. Here at JN Institute, we believe in empowering you to work smarter, innovate boldly, and succeed confidently. Our mission is simple: to unlock your potential through hands-on learning and personalized mentorship. Do you love music? Step into our music classes program where melodies meet mastery. Whether you are picking up an instrument for the first time or perfecting your craft, we'll help you unleash the musician in you. Are you passionate about tech? Explore our cutting-edge digital skills program designed to prepare you for the future of work. From coding, content creation, photography, videography, editing, and graphic designing to advanced digital tools, we've got you covered. Join a community of learners, creators, and achievers at JN Institute, where every class is a step towards your next big achievement. What are you waiting for? The time to grow is now. Come, learn, and build your path to success at JN Institute. We are located in Nairobi at View Park Towers, 5th floor. JN Training Institute. Work, innovate, succeed.
The Betty Mavity Roberts Education Center nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa wambĩrĩirio mwaka wa 2009 mwena wa Lanet, Nakuru. Tũheanaga mathomo gĩkĩro kĩa natharĩ, primary na secondary. Tũheaga arutwo aitũ maumĩrĩra mega ma igeranio ciao hamwe na gũkorwo andũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwandĩkithia arutwo a natharĩ, PP1 na PP2. Gĩkĩro kĩa primary tũrandĩkithia kuma grade 1 nginya grade 7. Nakĩo gĩkĩro gĩa secondary tũrandĩkithia kuma form 1, form 2 ona nginya form 3.
Ha ũhoro makĩria no ũhũre thimũ kũrĩ namba 0701 098014 kana ũcere website-inĩ itũ nĩyo www.robertsedu.org. The Betty Mavity Roberts Education Center, pursuing beyond the competencies of your child.
Nĩ ũthumbũkĩte kũharĩria igongona rĩaku nĩguo rĩkinyanĩre? Ndũkamake rĩngĩ. JN Events marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũkũheaga macini ta drive racks, wireless microphones, stage fog machines, stage lights, floor monitors, rhinaries na roadshow truck. Tũkoragwo Naivasha, Karai Kiroche Road. Tũcerere kana ũhũre thimũ namba 0720 394 177. JN Events, we speak your events.
JN Training Institute ĩno nĩ thukuru ĩraheana mathomo, ĩkanora, ĩkohĩgia na ĩgagũtiga wĩna kothi. Haha to kothi tu ĩndĩ nĩ kothi ĩratigĩrĩra atĩ no ũingĩrie kĩng'otore ona ũtakwandĩkwo nĩ mũndũ. Aya maheanaga kothi nini ta graphic design, broadcast journalism, web design, radio production, media management, video editing, digital journalism, film production na ingĩ nyingĩ. Oho mena kothi ingĩ ta cia music production, vocals, irathi cia ngita na cia piano, o ũndũ ũmwe na DJ Academy. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre. Aya maheanaga free attachment. Ũhoro mwega nĩ atĩ kũrĩ arutwo 10 a mbere nĩ magũkorwo makĩheo gĩcunjĩ kĩa 30% harĩ marĩhi. Kwa ũhoro makĩria rĩu aranĩria nao kũhĩtũkĩra 0702 588 778, nĩyo 070 258 778, kana ũmacere Nairobi View Park Towers, ngoroba ya gatano. Ririkana, ici nĩ kothi nini cia gatagatĩ ka mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. JN Training Institute, gũkũ tugaga work, innovate, succeed.
Ũngĩenda kuonjorithia na ithuĩ, kwanĩrĩrithia biacara yaku kana kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, tũcerere wabici-inĩ citũ Nairobi, View Park Towers, ngoroba ya gatano, Wing C, kana ũhũre thimũ namba 0720 394 177 kana ũtũme email kũrĩ info@mugitv.co.ke. Mugi TV, mũgambo wa kwĩhokeka.
Right on time kama kawa kamada. Raundi hii kwenye studio za Mugi TV na mheshimiwa Vampire the DJ, vitu brand, vitu mwaki mwaki, action, vihindi, comedy, usije unalicheza mbali. Kuanzia siku ya Monday, Tuesday, Wednesday, kisha kama kawa siku ya Friday na kusukumia kigujilati kihindi, usiwe unalicheza mbali baada zaidi, kisha na Mugi TV. Kisha magedha ya mchana mchana kama kawa kamada, kuanzia vile vile saa 8 nitakuwa pia bado na kuingilia zaidi vile kishainande na vitu brand new. Pia bado siku ya Sato usiwe nalicheza mbali, nitakuwa na nyoroka na wewe na reso kama kawa kamada. Ni mimi wako mheshimiwa Vampire Vamsizo the DJ Wanoriji Auto Shadow Products hizo ka DJ. Aha.
Ũrerorera.